Usimchanganye.
Kabisa.
Ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya.
Friji.
Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit, mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni.
Wewe nunu.
Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi, umemkwaza bosi, we chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama koro, kwa mali ya namna hii ataipenda tu.
Oyo.
Utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kwa dadavulia baada hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii. Hii humo unaiona humo.
Naye namjua Mtanzania namba moja, saini yake.
Hii ni saini. Hii basi ni saini ya mtu mkubwa sana hii.
Wewe usitoe kodi. Usitoe kodi.
Tutasema tu. Mnaijua
Usitoe
Imepigwa saini hapa.
hiyo saini?
kodi.
Basi.
Usitoe kodi.
Basi
Mnaijua saini ya nani?
Usitoe kodi.
usitoe kodi, usitoe kodi.
Ah, basi sawa
Usitoe kodi.
Basi usitoe kodi.
sawa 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 sawa.
Usitoe kodi.
Bwana, tumeelewana.
Sasa subiri.
Bwana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12.
Tarehe 12 sasa.
Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata.
Naam.
Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Ya mwananchi. Mapema sana.
Bwana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia tarehe 10.
Wewe chelewa kata tiketi.
Kata tiketi yako tuko, alafu simshaona jezi, subirini sasa macho yenu kuuma, simshise yamesafika macho, subirini sasa yanakuja mitambala.
Macho yamesafika. Wanakuja sasa hivi kesho kutwa.
Mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio.
Wewe wenyewe wamesema ule ndio mtoko wa taifa wenyewe.
Nasikia wamepunguza hadi kiingilio.
Wewe kama mtoko wa sikia nikwambie,
Wamepunguza kiingilio.
Chishavuka kule alafu.
sio hicho tu.
Hapo mambo ya kuingia
Wanasema wana mtoko wa taifa, wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa
Eti na msanii wa kuperform.
Jezi tu.
ajili ya kupromote jezi.
Jezi
Wana mtindo wa zamani.
Hapo umeona kuna mambo hayo.
Uzi bora wanasema kizuri kinafaje?
Uzi bora
kinajiuza.
Kibaya.
kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajitembeza. Alafu mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa Yanga kashinda, kamfunga nani Simba, ndo tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, unakumbuka?
Kama mapiramidi.
Imo humu. Yaani
Kama mapiramidi nayaona hivi.
Wa Misri walijifunza kitu Yanga, imo humu.
Hakuna walichosaza, hakuna walichosaza.
Imo humu. Baba, kuna vitu vikubwa
Alo, alo.
Hakuna walichosaza.
sana. Hebu sikia Sultan Said huyo.
Ahmed, nikuchukulie tatu.
Ahmed Ally kakupigia simu.
Haya. Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed
Sasa subiri semaje?
Semaje?
Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ally. Sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Nipo peke yangu.
Bwana.
Na upo wapi sasa hivi? Basi nakuletea mwanangu.
Sawa, bora.
Vibaya mno. Hapo hapo hapo. Ahmed anataka jezi. Ahmed Ally amenipigia ataka jezi tatu mwanangu nifosie. Wewe za nini? Oya amma nifosie.
Bana sasa
Kwani jamaa au nimpigie tena?
Basi.
Shida yake anataka kuweka chumbani kwake.
Yeye ndo kanipigia, mimi ninakosa jamani.
Yaani siri ni hivi.
Wewe kasema anataka rangi gani?
Ameniambia
Tatu zote tatu.
Tatu zote tatu.
blaza hiyo ya njano hatari. Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia na busu moja baada nyingine.
Ongeza ya kijani nyeusi na ya kijani vibaya mno.
Kama mliziona za kwanza mazoezi ile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mvishe Mama Boko.
Sasa
Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya. Mvishe Mama Boko.
Bwana, tunaenda wapi leo bata?
Oa, subiri.
Tumalize na shairi.
So, tumalize na shairi.
Maana leo weekend. Weekend bata leo tukutane kwenye maeneo.
Bwana wananchi. Wananchi. Oa, sema tumalize na shairi God.
Hii ya kijani ya nyumbani.
Tumalize
Subiri tumalize.
Kijani ya nyumbani.
na shairi, tumalize na shairi.
Tumalize na shairi baba.
Haya tumalize.
Si rangi ya peponi.
Tia visampo kwanza. Tia visampo tena.
Uliza rangi ya peponi.
Haya twende.
Ndio.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani?
Ni nani hauna harara mwilini
Uzi hauna harara, unakukaa utalipwa mshahara bila ya kwenda.
waza kwenda kazini
Wevaa jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, itaondoka mikosi na utarudi mvuto,
mikosi.
Yallah, yallah.
hautoipata.
Ongea sana.
Eh.
Vaa uzi usiongee sana. Hatari tupu.
Nang'aa sana. Shukrani sana. Shika. Shika shika shika. Babu. Bana, kutoka makao makuu hapa
Huku oya, oya huku.
wanaendelea kupata
Mwacha vae, mwacha vae.
uzi mpya kutoka makao makuu hapa kama ambavyo natazama, wanaendelea kupata uzi mpya na huu ni uzi mpya, uzi mweusi huo, anapendeza sana.
Zimependeza.
Baraka ya baba hiyo.
Hapo ndo amenivuruga sisi.
Safi, nakwaje? Kama kawaida.
Unajisikiaje?
Niko fresh kabisa ndugu yangu.
Na umeonaje uzi?
Kwanza ndugu yangu kwanza sikutegemea. Yanga kiukweli, yani kwenye issue ya jezi hawajai feli. Kwenye issue ya jezi kwa kweli wana Mungu wao, wana mbingu yao. Yani sijajua huyu designer wetu huwa anafikiria vitu gani mpaka madini ya design kama hapa. Wanakwambia unaweza kula ugali bila mboga ukatumia jezi ya Yanga.
Kupitia hiyo jezi.
Kupitia hii jezi.
Ilivyo.
Ah, wewe uioni?
Na kilichokukosha zaidi kwenye hii jezi nyeusi ni kitu gani?
Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo kuna vionjo vingi ambavyo wewe mwenyewe unajua. Miaka yote siku kwenye jezi nyeusi haijai feli.
Na umechukua pisi ngapi?
5.
Kwa ajili ya mtoto pia.
Mwanangu, wanangu, mpaka mke wangu.
Mpaka Shukrani sana bana.
mke wangu.
Bana, wananchi wanaendelea.
Jinsi nilivyopendeza kwanza. Sijui nataka nizungumze kitu. Hebu umeiona rangi kwanza? Mmeiona vizuri waandishi? Waandishi mnaangalia vizuri? Haya, sasa sisi tupo sokoni. Namba iko vizuri na sisi tupo mjini. Tuwaambie ndugu zetu hawatuwezi kwa chochote. Sisi ndo wakali wa jezi. Nchi hii hakuna. East Africa. Hawana wana rangi gani? Rangi zinajulikana. Rangi mpauko ile nyeupe si rangi gani? Si hatuijui. Jezi hapa babu. Babu, jezi hapa. Unaiona jezi? Yanga ni kiboko. Yanga ni brandi. Jezi. Babu, hapa mimi naenda ukweni sasa hivi. Naenda ukweni.
Hii jezi unaweza kuvaa wapi na wapi? Unaruhusiwa kuvaa wapi na wapi?
Sehemu gani? Ikulu navaa.
Mpaka Ikulu.
Ikulu navaa. Ninapokelewa kabisa. Kokote kule navaa. Jezi unavaa sehemu yote ambayo huna sehemu ambayo utashinda kwenda. Sehemu gani? Hebu mwandishi kwanza, umeangalia vizuri? Umeona mambo yalivyo kwa mazuri?
Hivi hiyo thamani ya shilingi 45,000 inatosha kweli?
Kwangu mimi nilifikiri kwamba angeongeza, na nilikuja nikijua kwamba kumbe Yanga wanaangalia na mtu ambaye hana uwezo naye apate. Kwa sababu nilijua jezi siku ya leo utapata 90 labda laki. Lakini kila moja hata kama jezi moja ukija makao makuu unapata. Huu ndio ubora ambao kwa sababu kila mtu afikiwe. Na sisi kweli tumefikiwa kwa wakati, na sisi tumepata jezi, tunajisikia vizuri, tunajisikia amani, tuna furaha. Hakuna mbambamba.
Unahisi watani zenu hawezi kuja kupindua meza?
Yaani hata kama watafanya vipi hawezi. Kwanza wananunua jezi wale? Hebu wananunua jezi? Hawanunuagi jezi wale.
Wanafanyaje?
Sehemu ya kuuzia wenyewe wanayo? Hawana sehemu ya kuuzia na jezi hawanunui. Wale hawana sehemu, watapanga foleni wapi? Wana makao wapi wana barabarani? Dalali. Jamani tumependeza, unatuona?
Bana, kutoka makao makuu hapa uzi unaendelea. Bana, kutoka makao makuu hapa kama ambavyo natazama watu wanaendelea.